Naamini sio neno geni masikioni penu,
It's not a new word to your ears,
ila ninakuomba tu
but I'm just requesting you
unisikilize
to may listen
kile ambacho tutakachozungumza
what you're going to discuss today.
kilete mabadiliko ndani yako.
May it bring transformation in you.
Kwa majina naitwa Tresor.
My name is Tresor and the translator is Jengo.
Jina langu la pili naitwa Arubu.
Second name is
Arubu.
Arubu.
Yes. Hiyo ya Arubu sijui wazazi walitoa wapi.
I don't know where my parents got this name.
Kama ile yako tu ya Mbobochi, na wewe hujui wazazi walitoa wapi.
As the way your parents call him Boboji, you don't know where they got the name from.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa.
Praise the Lord.
Hiyo inahusika na wao.
So it's up to them.
Ni kama vile ukiniambia uliumbwa hivi,
It's like you tell me you were created like this.
sihusiki.
I was not involved.
Anayehusika ni yeye peke yake.
Whoever was involved is Christ the Creator.
Amen.
Amen.
Nikikawia mtanyoosha kidole tu, nitakata.
So if I take too long, kindly check my time.
Leo nina hamu ya kuongea.
Today, I'm tasked of speaking.
Nafikiri waimbaji wameshaimba.
I believe the singers have sung.
Ujumbe kwaya wamesema kwamba usikubali
Ujumbe Choir have said you should not accept
kumtendea mwenzio
to do wickedness to you.
kile ambacho wewe hautaki utendewe.
To do any wickedness to your neighbor which you don't want to be done to you.
Amen.
Amen.
Usikubali.
Don't accept.
Watoto wetu pia wakaimba,
Our bright choir also sang.
anastahili tumsifu kwa vinanda na vinubi.
Say that he is worthy of our praise and of all our worship.
Lakini kupitia wimbo huu,
But through this song,
walimu mwende mkafanya rekebisho.
so even the teachers can really check on that song,
Kumsifu Mungu kwa midomo,
to praise the Lord with our mouth,
moyo ndio unasifu, lakini maneno yanatoka midomoni.
it starts from the heart, then the words come out of the mouth.
Ukimsifu Mungu kwa midomo, ina maana haumaanishi kile ambacho unachomsifu.
If you praise God with just so many words and mere words, you don't mean what you're saying.
Kwa hiyo inabidi kwanza moyo ukubali kumsifu,
So it must start from the heart to accept and to praise.
kisha midomo ikubali kuyasema yale ambayo moyo inafeel.
Then the mouth speaks what is coming from the heart.
Amen.
Amen.
Gloria Kwaya wakasema,
And Gloria Choir said,
mwili wako
your body,
wa udongo
this flesh of that's made from man, it is lying to you.
unakudanganya, unabadilisha wanawake, wanaume, unajiona uko bingwa.
You are changing women and men week by week, day after day. You feel like you're the hero.
Hebu jiulize, unapoumwa mafua tu
Ask yourself, when you just get a little flu,
kitandani,
you go to bed.
unaanza lia, na ndio mafua tu.
You start crying. And it's only a flu.
Kwa hiyo mwili wako usikudanganye,
So your body should not lie to you.
usijione ni mzuri sana,
Don't think you're too beautiful and smart.
usijione handsome boy,
Don't see yourself too handsome.
una six pack.
You got, the six packs.
Aha. Usijidanganye.
Don't lie to yourself.
Amen.
Amen.
Salvation wakasema,
Salvation Band said, they say Christ is their refuge.
ninakukimbilia Mungu ili nisiaibike.
So I don't get ashamed.
Kwa hiyo mwisho wa hayo yote
So above all this,
ni kumkimbilia Mungu ili tusiaibike.
it is to run to God. So we don't get ashamed.
Nafikiri maneno yote ambayo waliimba
I believe all the ones they have sung.
ndiyo yale ambayo niliyoyaandaa.
And that's what I prepared for the preaching today.
Kwa hiyo Mungu awabariki, na bila kupoteza muda tuende kwenye neno letu la leo.
God bless you, all the teams. Let's go to our today's word.
Nafikiri nyimbo zimeimbwa.
I believe songs have been sung here.
Vijana miongoni mwetu kuna washabiki wa nyimbo.
I know the youth in our midst who are singers.
Kuna washabiki wa nyimbo.
Are we fans of songs?
Vijana tupo.
Youth, do you like songs?
Kuna mashabiki wa nyimbo.
Do you like songs?
Amen.
Amen.
Kama wewe ni mshabiki inabidi uombewe.
Sorry.
Kama wewe ni mshabiki wa nyimbo inabidi uombewe.
If you are a fan of songs, we must pray for you.
Hata wachungaji wengine wanaanguka kwenye mtego huo.
Even see some preachers fail in this trap.
Mashabiki zangu, kanisani hakuna shabiki.
They are fans. In church, don't have fans.
Kanisani hakuna shabiki.
In the church, don't have fans.
Kanisani tuna waaminio,
In the church, we have believers.
wale ambao wamempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha.
Those who have accepted Christ as the Savior.
Ikiwa kama wewe una shabiki, jiulize mara pili.
If you're still a fan, ask yourself twice.
Na hiyo yote inatokana na ukosefu wa maarifa.
And all this, it's because of lack of knowledge.
Tunakosa maneno wa Kristo ya kuyatumia wakati tupo hapa madhabahuni.
We lack words to use when in the altar here.
Shabiki ni wa mpira.
Fans, they are fans of football.
Shabiki ni wale wa nyimbo za kidunia.
Fans, these guys who celebrate the secular songs.
Lakini kama wewe unashabikia Yesu, ina maana haujaokoka.
But for you, if you are still a fan of Christ, you're not yet born again.
Kwa sababu shabiki hana msimamo.
Because a fan can change anytime.
Ikiwa kama mtu wake yule ambaye anashabikia hafanye tena vizuri,
If their supporting team is not doing well, they can go to Real Madrid.
anaenda kwa mtu mwingine ili akamshabikie.
So they can be fans of it.
Kwa hiyo tuwe waangalifu na maneno tunayoyasikia na maneno ambayo tunayoyatamka na maneno ambayo tunaamini kuwa ni kweli.
So let's be keen of the words we're using and the words that we speak and the words we know they're very true.
Twende kwenye neno.
Let's go to the word.
Msomaji wetu atusomee Warumi
Read for us Romans. Romans 12,
12:2 tu.
12 and verse 2.
Tusome Warumi 12 mstari wa pili unasema, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Amen.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa.
Praise the Lord.
Wala msifuatishe namna ya dunia hii,
Do not conform to the patterns of this world,
bali mgeuzwe nia yenu
but be transformed by the renewal
kwa kufanywa upya,
to be made new,
mpate kujua hakika na mapenzi ya Mungu. Hakika mapenzi ya Mungu.
so can be able to know the truth and the will of God.
Tusifuatishe namna ya dunia.
Let's not follow things of this world.
Hivyo ndivyo maneno ya Mungu inatuambia.
That's what the scripture is saying today.
Neno letu la leo,
Our today's word,
teme yetu ni kubadilika.
our theme is to change, to be transformed.
Kubadilika.
To transform.
Najua kuna utofauti
I know there is a difference.
jinsi ulivyokuwa mtoto
The way you are still young, a child,
sivyo ndivyo ulivyo sasa.
it's not the same way you are today.
Kuna mabadiliko.
So there is a change in you.
Ulianza kwa kukaa, ulianza kubebewa,
You started by being carried,
ukakaa,
and you are sitting down by yourself, and you started crawling, and you started walking by yourself,
ukatambaa, ukatembea, ukaanza kupewa uji,
and even they started giving you porridge,
ukakuwa kijana
and you became a grown-up young person,
kama jinsi wengine walivyo vijana kwa leo.
as the way the youth are today.
Mpaka sasa wengine wamekuwa wazee.
Even today, others are already old.
Kwa hiyo
So transformation or change,
mabadiliko ni kubadilika, ni kuacha hali au tabia
transformation is to stop any things that you're doing, any behaviors, the old behaviors,
ya zamani na kuanza maisha upya.
and to start a new one.
Huyo ndiye Mkristo wa kweli.
That's a true Christian.
Kuacha mambo ya kale
To stop things of anciently
na kufuata mambo mapya
and to go on new things
ambayo iko ndani ya Yesu Kristo.
that is in Christ Jesus.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise the Lord.
Sijasikia amen.
Can't hear amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise the Lord.
Kitabu hiki cha Warumi
This book of Romans
kimeandikwa na Paulo
was written by Paul,
wakati alipokuwa Korintho
the times when he was in Corinth,
katika miaka ile ya 50 kisha Yesu Kristo kupaa,
in 50 AD after Christ.
kwa msaada wa mwandishi mmoja
By the help of one writer,
ambaye alitambulika kama Tertio.
a very good author was known by Tertius,
Huyo ndiye alimsaidia Paulo kuandika barua hii,
somebody who helped him to write this
kwa sababu huyu jamaa Tertio
because Tertius
alikuwa ni mwandishi
was a writer, was an author.
kama vile wengine wanaita wanahabari.
As the way others are called writers.
Kumbe tangu zamani kulikuwa wanahabari.
So even those days we used to have journalists.
Amen.
Amen.
Kila mtu katika maisha
Everyone in today's life, you need to change.
anahitaji mabadiliko. Wakati mwingine tunakuwa na tabia
Sometimes we have some behaviors, or maybe our thoughts, our acts.
ama fikra zetu, mwenendo wetu, tunatamani kufanikiwa.
We want to get successful very quickly.
Tunahitaji Mungu atufanyie miujiza,
We want God to do a miracle,
miujiza mikubwa.
a very great miracle.
Lakini ndugu yangu, nataka nikwambie mchana wa leo,
But let me remind you today,
muujiza ambao ulikuwa haujui
the greatest miracle you don't know
ni wewe kubadilishwa katika maisha yako ya kale
is for you to transform from your old life
na kuwa kiumbe kipya.
and to become a new creature again.
Ni wewe kutoka katika dhambi
It is for you to stop sinning
na kumwamini Kristo.
and believe in Christ.
Hiyo ndiyo miujiza ya ajabu ambayo mwanadamu unatakiwa kujivunia.
That's the greatest miracle that you only have to take pride into.
Na kwa sababu hatuyajui,
And because we do not know,
ndiyo maana tunachukulia kila kitu kiurahisi.
that's why we take every single thing casual.
Ndiyo maana tunakuja tu kanisani, tunatoka, tunaenda, kwa sababu hatujui kwamba moyo wako
That's why we just come to church and we go back home the same. Because you don't know your heart.
ukibadilishwa,
If it changes,
wewe ni kiumbe kipya,
you become a new one again.
kiumbe cha thamani.
You become a very worth,
Bwana Yesu apewe sifa.
person. Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi tutaenda kuangalia maneno matano
Let's look at 5 words, 5 principles here that can be said when we talk about change.
ya mabadiliko. Jambo la kwanza, kutambua hali yako.
The very first thing is, it is to accept your current.
Kutambua hali yako.
To accept your current situation.
Mabadiliko huanza pale mtu
Change starts
anapojitambua,
when you realize and accept yourself.
mimi ni nani?
It's called self-awareness. I, who am I?
Ukijitambua na kujielewa,
When you are aware of yourself and understanding yourself,
unaanza pata ufahamu,
you start getting some knowledge.
kisha unaanza kujiuliza,
And you start having questions in yourself.
je, haya ambayo ninayotendea huyu ndugu,
And so, whatever I'm doing to this brother, is it really good?
je, ni sahihi?
Huyu mtu ambaye sisemeshani naye miaka na miaka,
The person that we don't talk years and years, is it okay?
je, ni sahihi? Huyu ndugu ambaye ninamwangalia kwa jicho la tatu,
This brother that we're looking at with the dark eye,
je, ni sahihi?
is it true? It's okay.
Jinsi ninavyoishi na mke wangu mnyumba,
The way I'm living with my wife in the house, is it correct?
je, ni sahihi? Ukijitambua,
When you are aware of yourself
ukianza kujipea maswali mwenyewe,
and you start having questions of your own,
hapo ndipo utaanza kuona mabadiliko.
that's when you start seeing change.
Kubadilika ni kujitambua
To change is to be self-aware,
hali yako na kukubali,
your current state and accepting it.
kisha ufanye maamuzi ya kuacha.
Then you make a decision of changing.
Kama ni mabaya, achana nayo.
If it's a wrong thing, you stop it.
Kama ni mazuri, endelea kuyatenda.
If it's a good thing, continue doing it.
Hapo ndio utapata mabadiliko ya kweli.
That's where you see a good change.
Ile kitabu cha Yohana wa kwanza
In the book of 1 John
1:9 inatuambia kwamba
1:4-9,
tukikiri dhambi zetu,
when we confess our sins,
Mungu ni mwaminifu na wa haki,
God is faithful and truthful.
atatuondolea dhambi zetu.
He is able to cleanse us from our sins.
Lakini kama mtu haujitambui wewe ni nani,
But if you're not aware of yourself, who you are,
kamwe hauwezi kutenda yaliyo mema.
you will never do what is good.
Amen.
Amen.
Tuko pamoja?
Are we together?
Ukijua udhaifu wako
If you know your weaknesses,
ndiyo mwanzo
that is the beginning of your change.
wa mabadiliko. Kama haujui madhaifu yako,
If you don't know your weaknesses,
kila siku utakuwa mtu wa kulaumu wengine.
every day you become a complainer.
Amen.
Amen.
Hivi naimba kwaya.
I'm singing in choir, Ujumbe wa Gloria Choir.
Je, nikimaliza kuimba kwaya ninaenda mahali,
And after singing, I go somewhere.
naenda kwa boyfriend ambaye hajajulikana hata kwa wazazi wake.
I go to my boyfriend who is not known even to my parents.
Nina book ticket ya kwenda Adelaide kumwona tu boyfriend wangu,
I book ticket to Adelaide to see my boyfriend.
na umemaliza kuimba kwaya,
And you finish singing choir.
na Sunday unakuja kuimba kwaya.
And Sunday you come to sing.
Ni huzuni. Na wewe ambaye haujikubali,
And you is not accepting yourself.
unajua huyu ana mke,
You know this one as a wife.
anakuja kukutongoza na unakubali.
He is saying to you, sister,
Tukufananishe na nani?
what can we compare you with?
Msichana haujaolewa,
Sister, you're not yet married.
jikubali haujaolewa.
Accept me, no married. Oh.
Wewe jikite kwa Mungu, mwambie Bwana, mimi niko hapa,
Focus on God. Say, tell God, I'm here.
najua unaniandalia kilicho bora zaidi.
I am preparing something better.
Acha kutambatamba,
Please don't be going from space to space.
havitakusaidia chochote.
It can't help you anyway.
Unajiharibia sifa mwenyewe.
You're destroying your reputation.
Wewe kubali hali yako,
Accept your current state.
kisha mwachie Mungu yale mengine.
Then let God do the rest.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise Jesus.
Jambo la pili,
The second thing,
kutubu kwa moyo wako wote.
to confess wholeheartedly.
Kutubu kwa moyo wako wote.
To confess your sins with all your heart.
Kutubu si kusema tu samahani.
To confess is not just to say, I'm sorry.
Kutubu ni kukiri na kuyaacha.
To confess is to accept and to stop doing it.
Yale ambayo ni maovu
What is wicked,
ambayo ulikuwa ukiyafanya,
which you used to do before.
hiyo ndiyo kutubu na toba ya kweli.
That's the best confession.
Amen.
Amen.
Kuna watu wengi ambao tunakuja kanisani
The people that are coming to church today,
tunajiita Wakristo,
we call ourselves Christians.
na ukimwambia wewe si Mkristo anakwazika,
When you tell them you're not a Christian, they get very angry.
anajipiga kifua, mimi ni Mkristo.
They become very proud and say, I'm a Christian.
And then ukija
Then when you come,
ukiona matendo anayoyatenda after kanisa
you see their actions after church service.
ni huzuni mtupu.
It's a pity really. We pity their lives.
Amen.
Amen.
Utasikia mwingine anaenda kuomba mwenzake msamaha, walikosana.
You see someone is going to ask forgiveness.
Kwa mfano mimi na Jengo tunakosana
For example, me and Trezor here.
kwa sababu tulikosana mbele ya watu.
Because we quarreled before people,
Nataka niridhishe watu kusema kwamba naenda kumwomba msamaha
I want to make you happy, people to see that he has forgiven me.
ya unafiki.
That is hypocrisy.
Naenda kwa Jengo, Jengo nisamehe,
I go to Jengo. Say, Jengo, forgive me, oh, I did something wrong.
nilikukosea, lakini moyo wangu haumaanishi.
But my heart is not meaning what I'm saying.
Jengo na
And Jengo on his side
yeye anasema tu basi nimekusamehe,
say, okay, it's fine, no.
lakini moyo wake haumaanishi.
But his heart is not meaning what he's saying.
Kwa hiyo watu wengi wana act kama hivyo,
So some people, they are doing all this the same way.
anakuja kuomba msamaha ili tu amridhishe mtu,
They are coming to seek forgiveness so they can impress people.
ama wamemforce nenda ukaombe msamaha,
Or people are forced the person to go and ask forgiveness.
lakini moyo wake haujutii kile ambacho alichokifanya.
Deep down in their heart, they don't feel the guilt of what they did.
Huo ni msamaha wa kinafiki
Is that forgiveness really? That's hypocrisy.
ambao watu wengi ambao wanajiita Wakristo wana apply
Some people call themselves Christians. They are applying it in their life
ili waonekane wema.
so they can be seen they are good.
Lakini wacha nikwambie ndugu yangu,
But let me tell you something today.
watu wanaishi bila kusameheana miaka na miaka.
People are living without forgiving others for so many years.
Ila mchana wa leo
But today,
acha nikwambie ya kwamba badilika, badilika.
let me tell you something. You need to change. You need to change.
Utasikia huyo mtu tena
You hear the same person.
akishaombwa msamaha
When they are being asked for forgiveness,
anakuja anaenda tena kujitapa kwa mwingine.
he even goes to another person telling them,
Yes, alikuja kuniomba msamaha.
this guy, he came to ask for forgiveness.
Kwani unafikiria nilimsamehe?
Do you think I forgive the person?
Sio.
It's not like that.
Tubadilike.
Let's change.
Sisi kama tumekubali kumpokea Kristo,
If you have accepted Christ,
tukubali kuacha yote ambayo siyo ya Kikristo.
let's leave the old, old nature not Christ-like.
Petro alikubali.
Peter, he accepted.
Yesu akamwambia acha kuvua samaki,
Christ told him, stop fishing,
nenda ukavue watu.
go and cast your net and bring people to me.
Petro akatafakari kwamba
And Peter took his thoughts.
ninavua samaki,
I'm a fisherman.
tunaenda kulisha watu.
We are going now to feed people.
Mwisho hao watu wanaenda chooni wanazinyamba tu.
At the end, they go and they leave it on the toilet.
Sasa kwa nini nisiwe
Why shouldn't I
mvuvi wa watu
be a fisherman for the people?
ambao kesho yao wana uzima wa milele?
That tomorrow they have everlasting life.
Amen.
Amen.
Tukubali kuwa wavuvi wa watu,
Let's accept to be fishers of men.
tuache kuwa wavivu.
Let's not be lazy.
Tukubali kuokoa wengine
Let's accept and save others
ili wapate uzima wa milele kupitia jina la Yesu.
so they can get everlasting life through Christ.
Amen.
Amen.
Utasikia mtu mwingine anakuambia kwamba
Someone even said,
unapomkosea ukimwomba msamaha,
when you tell them I'm sorry,
hiyo imeisha kwanza.
it stops for now.
Mara ya pili ukienda tena,
On the second time again,
anakufungulia library
he opens the whole book.
ambayo uliyoyatenda, anaanza kuhesabilia.
Everything that you did in the past. They start counting whatever you have done to them.
Ulienda kwa lengo la kuomba msamaha, lakini maneno inaanza upya.
You went there for forgiveness, but for you they start in the beginning now.
Siku ya kwanza ulifanya hivi, ya pili ulifanya hivi, ya tatu ulifanya hivi, ya nne ulifanya hivi.
They started like this. The following day like this. The following day like this. The following day like this.
Asa sana sana wazazi,
And mostly your parents.
mtoto akiomba msamaha msamehe.
When your kids ask for forgiveness, please forgive your children.
Acha kuanza kuhesabia yaliyofanyika juzi, ya mwaka jana aliyoyafanya, na jinsi alimwangaka mafuta wakati angali na tambaa ungali na mhesabilia.
Don't start counting in the past what happened last year, whatever they have done. And the way he poured some oil last time, you haven't forgiven them even today.
Tubadilike, tubadilike.
Let's change. Let's change.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise Jesus.
Ya tatu,
The third thing,
kufanya uamuzi wa kubadilika.
take a step of faith and change.
Wakorintho wa pili
2 Corinthians
5:17, ikiwa kama umefika.
5:17. English says,
Wakorintho wa pili 5:17 inasema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Amen.
Amen.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa.
praise Jesus.
Mtu akimkubali Yesu
If you accept Christ,
amefanyika kiumbe kipya.
you become a new creature.
Tazama ya kale yamepita.
And the past is gone.
Mzingatie Yesu.
Focus on Christ.
Usizingatie maneno ambayo unayoyasikia.
Don't focus on the words and things you're hearing.
Usizingatie kwa sababu amekusema hivi.
Don't focus on what people are saying about you.
Zingatia msalaba.
Focus on the cross.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Mabadiliko
Change,
yanahitaji uamuzi
it starts by decision making.
wa dhati.
By doing it when you mean it.
Lazima useme moyoni,
You must say deep down in your heart, say, I
kusema kwamba mimi nimeyaacha.
have stopped the old life.
Mimi leo nimebadilika.
I today have changed.
Ndiyo maana Biblia inatuambia mtu akimpokea Kristo
So the Bible says, if someone accepts Christ,
amefanyika kiumbe kipya.
they'll be made a new creature.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise the Lord.
Kwa hiyo kubali kubadilika mchana wa leo.
So please accept to change this afternoon.
Haijalishi ulikosewa mangapi.
Doesn't matter how they wronged you.
Haijalishi ni mangapi unayoyafikiri kuyafanya.
Doesn't matter what you're about to do.
Sahau
Forget
na ubadilike.
and change.
Anza hatua nyingine.
Start a new step.
Amen.
Amen.
Jambo la nne,
The fourth thing,
kujenga maisha ya kiroho.
to build your spiritual life.
Hapa ndio muziki sasa.
This is where music starts.
Tukiwa kanisani
When you're in the church,
tunanyenyekea sana,
you are very humble, very humble.
lakini tukitoka nje,
But when you go outside,
tukiingia mitandaoni,
when you go into the internet,
ni afadhali
it's even better.
uvunje saving
You must even break your saving
ili uende kucheza kwa harusi ya Adelaide.
so you can go and dance in a wedding in Adelaide.
Ni afadhali
It's better.
unalala
It's better
Ulale saa 9
You sleep 3 a.m.
ili uchati na boyfriend.
so you can chat with your BFF.
Wanajua meaning ya BFF?
They know, don't joke, they know.
Okay. Amen.
Amen.
Kujenga maisha ya kiroho.
To build your spiritual life,
Watu wengi
many people,
wanakuwa ni kama vile jiwe
they become like a stone
ambayo inaishi miaka 100 ndani ya bahari,
that lives for too long or stays for too long underwater.
lakini siku utaenda kuichukua
But when you go and take it,
iko vile vile ngumu,
it remains the same as hard as it can.
hata kala haibadiliki.
Even the car doesn't change.
Ndio Wakristo wa leo walivyo,
As the Christians of today,
wanaishi kanisani miaka,
they are living in the church for so many years.
inabakia story tu.
It's just a story about them.
Unajua mimi niliimbaka na ule Rose Muhando.
You know me, I sang with Rose Muhando.
Sasa kama uliimba na Rose Muhando, je, ulibadilika nini?
If you sang with her, what has changed in your life?
Kama uko kanisani na hauna mabadiliko yoyote,
If you're in the church and you can't see change in you,
bado haujakuwa Mkristo.
you're not yet a Christian.
Mkristo ni yule ambaye anabadilika
A true Christian is the one who changes in action, in behaviors,
kwa matendo, tabia na maneno anayoyatamka.
and even in words. The words they use.
Ikiwa kama wewe unashangilia
If you are good at celebrating things of this world,
mambo ya dunia ndiyo yako ya kwanza wewe kuyafuata,
and are you really following it?
bado unahitaji Yesu akubadilishe.
You still need Christ to change you.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise the Lord.
Bwana Yesu ainuliwe sana.
Praise Jesus.
Kujenga maisha ya kiroho
To build a spiritual life,
inahitaji uwe na moyo,
you need to have a heart.
sio rahisi.
It's not easy.
Inahitaji ujipee muda wa kusoma neno.
You need to have some devotional time of Bible study.
Inahitaji upate muda wa maombi.
You need some time of prayer.
Inahitaji upate muda wa kushiriki kanisa kikamilifu.
You need good time to fellowship and come to church fully.
Inahitaji usikilize mafundisho ya uzima.
You must listen to good teachings of life.
Sio rahisi.
It's not easy.
24/7 shift.
Unachapa kazi masaa 24 kila siku ya wiki.
Sio rahisi kusoma neno
It's not easy to read the word.
24/7.
You're working 24/7.
Wengine tunafanya Uber,
Others are doing DoorDash, job.
hakuna muda wa kuomba.
There's no time to pray.
Wengine tunaenda mashuleni, tukitoka shuleni ni simu tu.
Others are going to school. After school is on the phone.
Tukitoka mashuleni, kama hawajakuja ukubeba nyumbani kwenda kukwaya,
After school, if they come pick you to go to choir,
hata kusaidia mama yako kazi ya nyumba haufanyi.
even you can't help mom to cook at home or do something.
Na huo ndio Ukristo.
And that's Christianity really?
Ukristo sio kujipodoa tu.
Christianity is not just make and up, make up. No.
Ukristo sio wigi ndefu.
It's not only wig and wiggies.
Ukristo sio kitambaa.
It's not only putting on the one you're putting on.
Ukristo sio grand sipere.
It's not only liputa grassy
Kuishi kiroho sio suti.
Living a good life is not putting on the classic suits.
Ukristo ni kunyenyekea ndani ya Kristo na kufanya mapenzi ya Mungu na kufanya wengine wabadilike kupitia wewe.
Christianity is being humble in Christ and to do His will and to be an evangelist and preach for others to change.
Amen.
Amen.
Jambo la tano la mwisho,
The only last thing for now,
kuishi maisha mapya
to live a new life every day.
kila siku.
Kuishi maisha mapya kila siku.
To live a new life every day.
Kubadilika
To change,
sio tukio la siku moja.
it's not a one-day event.
Ni safari ndefu sana
It's a journey.
mpaka mtu ajikubali
You must accept
kuacha anasa za dunia,
to live the evil life of this world
kisha akuje aambatane na kwenye hakuna anasa.
and to come where there's no all these evil acts.
Sio rahisi.
It's not easy.
Amen.
Amen.
Kukubali kuacha kuvaa suruali,
To accept not to put on pants,
kukubali
to accept
kuacha kutukanana,
not being so insultive, it's not easy.
sio rahisi. Inahitaji safari ndefu,
It's a journey.
na ndio maana tunakuomba
That's why we are requesting you tonight.
penda
Is change.
inaanzia nyumbani kwako.
It starts from your house.
Kama nyumba yako hauifanyi ibada,
If your home there's no good fellowship,
usifikirie utakuja kubadilikia kanisani once.
don't think you're going to come and change in the church quickly.
Anzia kwako, anzia ibada kwako, anzia kusoma Biblia kwako, anzia maombi kwako.
Start from your home. Start in your house. Start reading from the house. Start prayers from your house.
Wengi wanakuja kanisani
Many of us are coming to church.
wakiwa na matatizo na watu wengine.
They are going through a lot of the carrying people's burdens.
Tunatarajia Roho Mtakatifu aseme nasi.
Have you explained the Holy Spirit to speak to us really?
Roho hakai mahali pachafu.
The Holy Spirit, He doesn't dwell where the place is not clean.
So jiulize mchana wa leo, mimi na wewe, je, mimi ndio nasababisha
So ask yourself today, am I the reason?
kutokubadilika kwangu?
Am I the reason why I'm not changing?
Ndio nasababisha Roho asiongee kanisani?
Am I the one leading to no sense of the Holy Spirit in the church?
Kutokubadilika kwangu
Not accepting from my heart.
ndio nasababisha
Am I the reason
kanisa lisiendelee mbele?
to make the church not to succeed?
Ama mimi ndiyo chanzo?
Or I'm the reason?
Kila mtu akijioji
Everyone take time with yourself.
namna hiyo,
And that way,
nafikiri tutaanza sikia Roho akisema nasi.
I think we are going to hear the Spirit speaking to us.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise the Lord.
Bwana Yesu ainuliwe sana.
Praise Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Wengi wanajibadilisha kwa kinguvu sana.
Many of us are changing by looking at the strength.
Wanasema kwamba mimi nitakuwa kina mama, nitakuwa kina baba, nitakuwa mchungaji,
They are saying, I become the leader, I become the women leader, men leader, or the pastor.
wa kujipandikiza.
By just putting themselves.
Ndio maana tunaona siku hizi
That's why today,
vyeo makanisani vinakuwa vingi, vingine
there's so many titles in the church.
wengine hawajua hata kwa nini najipea hichi cheo,
Others don't even know, why am I calling myself this way?
kwa sababu tu alitabiri jana,
Because somebody gave a prophecy yesterday.
aisha kuwa prophet.
He becomes prophet.
Kwa sababu nilihubiri leo na mimi napangilia kufungua kanisa yangu.
Because yesterday I preached. Tomorrow I'm opening my church.
Kwa sababu ninajua andiko moja,
Because I know one scripture.
na mimi niisha kuwa bishop.
I become bishop, archbishop.
Kwa sababu leo nishajulikana, nishakuwa mwimbaji maarufu,
Because today, I'm a very well-known singer.
nishakuwa nabii mkuu.
I become the greatest, the greatest prophet, the mighty prophet.
Hatukatai,
We are saying it's okay.
hatukatai, ila matendo yako, nafsi yako
It's okay. But let your actions, your soul,
vinakushuhudia.
is it testifying?
Ukishajioji
When you have some time with yourself,
basi fanya hatua
take a decision and change.
na ubadilike, na Mungu atubariki.
And may God bless us.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana atukuzwe.
Praise the Lord.
Chapa makofi kwa mhubiri wetu,
I'm not going to repeat again.
kwa sababu kila mtu kona.